Kuna wala wanijui, naitwa Pastor Titus Buyengo. Nimeokoka, Kristo ni Bwana na ni Mwokozi wa maisha yangu. Kanisa lile tunachunga liko tu hapa ya Word of Life. Sisi tunakuwa hapo every Sunday, every weekdays, na tunashukuru Mungu kwa neema yake. Ninaamini Mungu anaenda kuwabariki katika jina la Yesu. Injili ambayo ninahubiri leo si eti na leo pengine ufunuo itakuwa tofauti, lakini ni injili ni ile umesikia kwa magari, wachungaji wakihubiri, umesikia kwa redio watu wakihubiri, umeona kwa TV watu wakihubiri, lakini leo nimeleta neno la Mungu. Bible inasema namna hivi, neno imebarikiwa miguu ipelekayo habari njema. Na maandiko inasema unaposikia neno la Mungu usifanye moyo wako kuwa mgumu. Pengine wewe ndio umefanya Mungu hatutume mahali hapa. Mama, angalia maisha umepitia ndani, maisha yako imekuwa guesswork, guesswork. Leo nimekuletea injili ambayo itabadilisha maisha yako, itabadilisha ndoa yako, itabadilisha biashara zako katika jina la Yesu. Ninajua umezoea watu walio na sarakasi, watu wa kuambia toa nguo nikupake mafuta. Hatujaleta injili kama hiyo. Bible inasema ya kwamba utasikia neno la Mungu na imani yako itajengeka. Bible inasema imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Bwana. Nataka jioni ya leo unipe dakika 5 tu nikazungumza na roho yako. Watu wa Kayole Sabasaba, haleluya. Kayole Sabasaba, wewe ndio umefanya Mungu ametutuma mjuu ili uone mabadiliko. Nipatie dakika chache nisome neno la Mungu, halafu tutaendelea katika jina la Yesu. Piga Yesu shangwe na vigelegele. John chapter 5 from verse 3. Biblia inasema ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete nao waliopooza, wakingoja maji yachemke, kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote aliyokuwa amepata. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomuona huyo amelala, naye akijua kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda, naye alikuwa si ni Sabato hiyo. Baba, nakushukuru kwa hili neno. Bariki watu wako mahali popote sauti yangu inasikika. Bariki na uachilie roho ya uponyaji kwa jina la Yesu ninaomba na kuamini. Sema amen. Hallelujah. Piga Yesu shangwe na vigelegele. Hallelujah. Thank you so much. Nataka nichukue dakika chache nikalete neno la Mungu, na ninaamini mpendo unaenda kubarikiwa. Nimesoma kitabu cha Yohana chapter 5 from verse 2-3 pale. Bible inasema ya kwamba na Yesu akafunga safari akaenda Bethsaida, na Bible inasema kulikuwa na birika, na lile birika maandiko inasema ya kwamba kulikuwa na wagonjwa walikuwa wameletwa mahali pale, maana kuna wakati malaika alikuwa anashuka ndani ya lile birika. Ilikuwa na Mathayo 5. Maandiko inasema ya kwamba wakati malaika Alikuwa anashuka ndani ya birika, halafu anatibua yale maji. Maandiko inasema aliyekuwa anaingia wa kwanza alikuwa anapona magonjwa yake yote. Bible inasema kulikuwa na mtu alikuwa amekaa pale miaka 38, amekaa pale. Bible inasema ilikuwa inafika wakati wake wa kuingia ndani ya lile birika. Bible inasema mtu alikuwa anatoka nyuma, anamrukia, anaingia ndani, anapona magonjwa yake yote. Wakati Yesu alipofika pale, aliangalia yule mtu amekaa pale miaka 38. Yesu akamuuliza, jamani, ungependa kupona? Akaanza kumwambia Yesu vijisababu, inapofika wakati wangu wa kuingia, mtu mwingine uja anaruka juu yangu anaingia, mimi nabaki pale pale. Akaambia Yesu, jamani, mimi sina mtu wa kunisaidia ili nikapone magonjwa haya, mimi sina mtu wa kunisaidia. Bible inaniambia ya kwamba yule mtu alikuwa pale miaka 38. Mwaka wa kwanza ulipoanza alifikiria nitapata uponyaji wa mwaka, haikuwa uponyaji, haikushuka. Miaka 10 zikaisha, miaka 20 zikaisha, miaka 38 zikaisha. Yesu akatokea akamwambia, sasa utapona, magonjwa yako itaondoka. Haleluya! Yesu akamwambia magonjwa yako itaondoka. Bible inaniambia ya kwamba ilikuwa ni birika lina wagonjwa tofauti tofauti. Viwete walikuwa pale, vipofu walikuwa pale, visiwi walikuwa pale, maskini walikuwa pale, wafanyibiashara ambao biashara zao hazifanyi vizuri walikuwa pale. Wakati Yesu alipoingia, hakumwambia mama, enda utoe mbegu ya shilingi 10,000, hapana. Hakumwambia mama, enda upande mbegu, hapana. Alimwambia hivi, jitwike godoro lako ukaende nyumbani tena, haustahili kuwa mahali hapa. Hapa ni mahali pa watu wagonjwa. Kayole, Kayole imekuwa kama birika la wagonjwa. Watu wengi kwa hizi maploti wanalala na madawa kwa manyumba zao, wanalala na madawa kwa marumsi zao. Lakini Yesu amenituma nikuambie mama, kuna tumaini jioni ya leo. Haijalishi unapitia shida gani, haijalishi kama ni mapepo, haijalishi kama ni majini, haijalishi kama ni waganga, leo kuna uponyaji, kuna uponyaji. Wapi shangwe na vigelegele? Shakatalabagantarabaga. Bible inasema ya kwamba Yesu akauliza huyu mtu, jitwike godoro lako uende. Akamwambia, lakini master, nimekaa hapa muda mrefu sana. Yesu akamwambia, sitaki kujua kama umekaa muda mrefu, jitwike godoro lako uende. Ni mateso gani unapitia mama? Ni laana gani imekugandamiza? Ni majini gani imekugandamiza? Natangaza leo sitama, magonjwa leo itama, uchawi leo itama, wale walio chini ya umateka, umateka utalipuka katika jina la Yesu. Wale wanaoota watu waliokufa leo mtafunguliwa. Wale wanaoota makaburi leo mtafunguliwa. Wale waliochukua mme wako leo ataachiliwa. Yesu anasema ya kwamba it is not by might but nor power but by the Holy Spirit. Hallelujah. Chawi tunaikamatia angani leo, inachapwa. Mara ya kwanza inachapwa, mara ya pili inachapwa, mara ya nne inachapwa, inasambaratika. Ardhi ya Kayole inatii, anga ya Kayole inatii. Kenya, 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 hakuna umwagikaji wa damu tena, hakuna majali barabarani tena. Tunakataa, tunakataa. Wapi shangwe na vigelegele? Oh yes, oh yes, oh yes.
Shakatalabagantarabaga. Yekelelebogavantologa. Najua umeishi kwa mahospitali, umezunguka mahospitali mama, unaenda kwa vipimo zote, magonjwa haionekani. Leo hii si mgongo, leo hii si miguu, leo hii si kichwa, lakini Yesu amenituma nikuambie leo kuna tumaini, kuna uponyaji mahali hapa, kuna uponyaji wa Yesu. Leo utapona, magonjwa yako itaondoka, uvimbe utaondoka, kansa itaondoka, natangaza itaondoka. Piga Yesu shangwe na vigelegele. Nataka ushike jirani yako mkono. Shika jirani yako mkono. Wale wamekaa, naomba msimame kwa upendo wa Kristo. Shakalala baganta la la la. Nataka tusonge tu karibu. Nataka tuombe, maana leo ni siku ya kwanza. Kesho tuko mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Songa tu karibu Bwana. May the Lord bless you so much. Bwana akubariki unaposonga katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kuna vitu vinaenda kutendeka katika hizi manyumba, katika hizi maploti, watu watapona katika jina la Yesu. Wale wamegandamishwa na uchawi, wale wamegandamishwa na uganga, leo itaondoka kwa jina la Yesu. Mwana Mungu aliye hai, mmekuwa mkizika watu kwenu, mwaka hauishi kama mjaenda nyumbani kwa matanga. Hiyo roho ya mauti leo inakamatwa, inakamatwa kwa radi na moto. Umekuwa ukiombea ndoa yako miaka na miaka, Yesu anasema leo ataponya ndoa yako. Wewe uliye na kesi kotini, Yesu anasema kesi yako ataitatua siku ya leo. Ninaona watu walio na shida ya mashamba katika nyinyi, katika mafamilia zao, watu wanauana kwa sababu ya mashamba. Yesu ako na uwezo wa kuleta suluhisho la mashamba katika familia yenu katika jina la Yesu. Ananiambia ya kwamba sio kwa uwezo wala kwa nguvu, ni kwa Roho Mtakatifu. Wacha Mungu akutembelee mama, wacha Mungu aponye maisha yako kijana. Hata mimi nilikuwa mbaya kukuliko, lakini Yesu alinisaidia. Hata mimi nilikuwa jambazi kukuliko, lakini Yesu alinisaidia. Huyu Yesu anaweza, huyu Yesu anaweza. Wapi shangwe na vigelegele? Huyu Yesu anaweza. Huyu Yesu atakusaidia. Maandiko inasema akauliza ule mtu aliyekaa kwenye birika miaka 38, akamwambia jitwike godoro lako uondoke. Magonjwa yake ikaondoka. Yaani huyu mtu wewe unafikiria aliletwa kwenye lile birika mwaka wangapi? Kama alikaa pale miaka 38, na wanasema kulingana na historia ya Afrika, unapofikisha 25 inafaa ukuwa umepata bibi ama bwana. Kwa hivyo huyu mtu alikuwa pale miaka 38, yani waliwaadhiziemika chokutesia, amepitisha miaka za kuoa, lakini ako pale, anafaa kuwa na watoto, hana watoto. Kama alikuwa na shamba imechukuliwa, kama alikuwa na bibi ama bwana alikuwa amechukuliwa, kwa sababu nguvu za kiume zitatoka wapi? Amekaa pale miaka 38 akiwa mgonjwa, lakini Yesu alimsaidia. Yesu atakusaidia mzee, Yesu atakusaidia kijana, katika jina la Yesu. May the Lord help you katika jina la Yesu. Shida yako ni kidogo mbele za Mungu. Akisema hizo laana ziondoke leo, zitaondoka. Ninaona laana zikiondoka, ninaona uchawi ikiondoka, ninaona majini zikiondoka. Wale wanaota watu waliokufa wanaachilia anga yako leo. Piga Yesu shangwe na vigelegele. We want to pray. Leo ni siku ya kwanza, haifai tuende sana. Nimekupea kionjo. Kesho tuko hapa. On Saturday tuko hapa. And on Sunday tutakuwa tunamaliza. Kwa mahali pale unasema, mtumishi wa Mungu, nataka nimjaribu huyu Yesu. Nataka kila mtu unayesikia sauti yangu inamisha kichwa chako chini katika jina la Yesu Kristo. Shalalalabagantalabaga. Praise and worship team, kindly come on the altar.
Pale unasema mtu wa Mungu, nataka nimjaribu huyu Yesu. Usiogope, inua tu mkono wako juu. Asante. Thank you so much. Thank you so much. Asante. Inua tu juu vizuri. Mungu atakusaidia leo. Atakurudishia afya, atakurudishia maisha yako. Si kama Mungu huwa anabariki, si basi akubariki leo. Kama Mungu huwa anabariki watu, si akubariki leo. Yeye huwa anabariki. Inua tu mkono juu vizuri. Thank you so much. Shalabaga ntalabaga. Njoo tu dada, njoo. Njoo. Njoo tu hapa. Sijui kama kuna mwingine amjui. Thank you so much. Njoo, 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 njoo. Msaidie, njoo. Asante. God bless you so much. Mungu anaenda kuwasaidia. Mungu anaenda kuwarudishia maisha. Njoo. Wapi shangwe na vigelegele jamani? Wapi shangwe na vigelegele? Hey, they are going to receive Jesus. Shakalabaga ntaralabaga. Siku moja nilikuwa kama wao hivi. Wakati nilipoitwa mbele kuja kuokoka nikaokoka. Mungu akabadilisha maisha yangu. Leo hii mimi ni mchungaji na hubiri Injili. Hakuna siku Mungu atakuacha wakati unapomkubali yeye katika jina la Yesu Kristo. Ninajua umezoea ile Injili, watu wanakuambia enda usijui utoe nini, enda sijui utoe mbegu. Lakini Yesu anasema namna hivi, tulipewa bure, toeni bure. Wale wanaotafuta miujiza kupitia pesa ama nini, na kuambia Yesu anasema kuja vile ulivyo mama, nitakusaidia. Anasema njoo. Kwa nini uteseke na kuna tumaini? Kwa nini uteseke na kuna msaada? Inua mkono wako juu kwa jina la Yesu Kristo. Nataka urudie tu nyuma yangu, sema Bwana Yesu, siku ya leo nimeokoka na kuamini. Futa majina yangu kwa kitabu cha watenda dhambi na ukayaandike kwa kitabu cha uzima. Kuanzia leo nimeokoka na kuamini. Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba na kuamini. Amen. Wapi shangwe na vigelegele jamani? Na wataka niwaombee. Na ninaona Mungu anaenda kuwasaidia. Mmekuwa mking'ang'ana na maisha. Mungu anaenda kunyoosha maisha yenu kuanzia siku ya leo. Mungu anaenda kuwabariki na biashara. Mungu anaenda kuwabariki na familia nzuri kwa jina la Yesu. Watoto wenu watabarikiwa kwa utukufu wa Bwana. Inua mikono yenu zenu juu niweze kuwaombea katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai, maandiko inasema kwa kinywa mtu ukiri apokee wokovu, na kwa moyo huamini apokee haki. Hawa ni watoto wamekiri na vinywa vyao. Ninaomba Mungu ukaweze kuwasaidia. Ninavunja kila laana kinyume chao. Ninavunja nguvu za uchawi kinyume chao. Kila ndoto chafu zikalipuke na kuondoka. Hazina mamlaka, my Father. Ninaachilia moto kwa hizi mikono. Ninaachilia moto. Moto ukombozi utembee leo. Moto ukatembee kwa anga yao katika jina la Yesu. Baba, ni asante maana umesikia na umetenda. Wabarikiwe na wainuliwe katika jina la Yesu. Ninaomba nikiamini. Amen. God bless you so much. God bless you. God bless you. God bless you so much. Kwa pale wewe ni mgonjwa, nataka niombe nawe. Njoo, kwa pale wewe ni mgonjwa, just come, we want to pray together. Mungu anaenda kuondoa hayo magonjwa kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Mungu aliye hai. Shakalala bagantara. Mgonjwa kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Mungu aliye hai. Shakalala bagantara.
Msalabani yote alimaliza yote.
Shakatalala bagantalabaga. Baba, katika jina la Yesu ninakamata kila mapepo na kila mikataba ambayo imemhangaisha ndani ya maisha yake. Natangaza leo ichomeke na kumwachilia. Wewe roho rejection inakukamata leo, inakukamata leo. Achia maisha yake leo. Hiyo ni fire, hiyo ni fire ya katalabaga ya kereveza vanta. Naachilia moto leo, naachilia moto leo. Hizi power chomeke, mwachilie, chomeke, mwachilie, chomeke, mwachilie, chomeke, mwachilie, chomeke, msimamishe tu, msimamishe tu, msimamishe tu katika jina la Yesu. Leo unakamata imajini, leo unakamata imajini, leo unakamata, leo unakamata, leo unakamata, hiyo inakamatwa, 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 inakamatwa. Leo unapiga, leo unapiga, leo unapiga. Chomeka enda, chomeka enda. Hiyo ni Leta hapa juu.
Yote msalabani.
Shakatalalabagantalabaga. Leo ninakamata hizi maroho Jehova, inakomandi hizi maroho leo, zimuachilie, imachini leo, imwachilie leo. Nakamata hizi power rejection, ndio hiyo sasa, ndio hiyo sasa, inaondoka, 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 inachomeka, inachomeka, inachomeka. Hiyo ni fire, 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 hiyo ni fire. Chomeka mara ya kwanza, chomeka mara ya pili, chomeka mara ya tatu. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, inakamatwa, inakamatwa. Imagine ianze kuchomeka sasa, ianze kuchomeka, ianze kuchomeka, ianze kuchomeka, ianze kuchomeka, ianze kuchomeka, ianze kuchomeka, ianze kuchomeka. Leo nakamata, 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 leo nakamata. Imagine leo nachapa, leo nachapa, leo nachapa.
Alimaliza
Yote msalabani, yote
msalabani. Yote alimaliza
Shantalalalalalabagantalabaga.
msalabani. Yote alimaliza
Baba, katika jina la Yesu ninaachilia moto Bwana, inatangaza kila mapepo, kila maroho inayomhangaisha leo ikamatwe, leo ikamatwe, leo ikamatwe, leo ikamatwe. Naachilia fire, naachilia fire, naachilia fire, naachilia fire. Leo naachilia moto. Chomeka mara ya kwanza, chomeka mara ya pili, chomeka imagine leo na yes, oh yes, roho za mauti leo nakamata, roho za mauti leo nakamata, roho za mauti, toka mauti, toka mauti, toka mauti, toka mauti, mwachilie
yote msalabani.
Shalalalalalalalala.
Laana zote Baba
Shalalalalalalalala. Leo naachilia moto, leo naachilia moto. Yakatalabagantalalala yekelelebezantalabaga. Baba, naachilia moto leo, hizi power zichomeke, hizi power, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, inakamatwa, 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 mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Yakatalabaga yeketelebega. Naachilia fire, naachilia fire, naachilia fire toka ndani ya tumbo. Hiyo ni fire, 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 hiyo ni fire.
Alimaliza yote msalabani.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Shakatalabaga. Ndio hiyo sasa. Ndio hiyo sasa. Ndio hiyo sasa.
Yote hata magonjwa yote aliponya.
Chomeka mara ya kwanza, chomeka mara ya pili. Hiyo ni moto leo. Leo anafunguliwa, leo anafunguliwa, anafunguliwa leo. Right now, anafunguliwa leo katika jina la Yesu. Yakatalabaga. Inua mkono zako juu. Inua mkono zako juu. Shanta la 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 la. Shanta la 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 la. Shanta la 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 la. Baba, ninaachilia moto. Ninaachilia moto. Ninaachilia moto. Kila mapepo anza kumwachilia sasa. Anza kumwachilia maroho za watu waliokufa leo, nasichapa, nasichapa, nasichapa. Achia maisha yake, achilia maisha yake, achia maisha yake. Hiyo ni moto, hiyo ni moto, hiyo ni moto kwa hizi mikono, hiyo ni moto, hiyo ni moto, hiyo ni moto. Shakatalalala yakalabazanta yakalalabaganta yekeleleleboganta katika jina la Yesu. Yote alimaliza yote. Mungu anaenda kuwasaidia sana.
Alimaliza yote
Leta mkono huyu. Msalabani. Shalalalalalalalala. Hiyo ni moto, moto usiozimika leo, unapenya mpaka ndani ya mifupa. Oh yes, oh yes, huo ni moto. Shakatalalabaga. Leo unaachilia moto. Hiyo ni fire, hiyo ni fire, hiyo ni moto, hiyo ni moto. Kila mapepo achia maisha yake, achia maisha yake leo, achilia maisha yake leo, achilia maisha yake leo. Right now, right now, right now, right now, right now. Shakatalalala. Oh yes.
Alimaliza yote msalabani.
Maisha yake ifunguke, maisha yake itembelewe Jehova.
Alimaliza yote msalabani.
Asante Bwana, maana umetenda. Kila mapepo zimuachilie kwa jina la Yesu.
Alimaliza yote Baba msalabani.
Thank you Jehova. Inua mikono zako juu,
Alimaliza yote msalabani.
msaidie huyo. Asante Bwana.
Alimaliza yote msalabani.
Yote alimaliza yote.
Alimaliza
Inua mikono zako juu kila mtu.
yote, alimaliza yote
Asante Bwana.
msalabani.
Yote alimaliza yote.
Alimaliza yote msalabani.
Inua mikono zako juu katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, wewe ni Mungu umetutuma katika mji wa Sabasaba, katika anga ya Kayole, katika anga ya Nairobi, katika anga ya Kenya. Baba, ninatangaza leo watu wako walio chini ya umateka, walio chini ya laana, laana zikaondoke leo, mateso ikaondoke leo. Ninanenea anga ya Kayole, iachilie watu wa Kayole, iachilie wamama wa Kayole, makanisa iachiliwe, anga ya Kayole iachiliwe, ardhi ikaachiliwe. Laana walionenea ardhi ninaipendua leo, ardhi ikabarikiwe katika jina la Yesu. Inaombea yeyote anayesikia sauti yangu, waanze kubarikiwa, waanze kufunguliwa, waanze kukombolewa. Ninaachilia fire, ninaachilia fire katika anga ya Kayole, mapepo iondoke katika jina la Yesu. Na kamata kila mkuu wa anga katika nchi ya Kayole, katika nchi ya Nairobi, nchi ya Kenya. Mkuu wa anga achilia, mkuu wa ground achilia, achilia washirika wote wafunguliwe kuanzia leo.